Na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma, ambapo naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany ametoa wito ya kuwepo kwa ushirikiano miongoni mwa washikadau mbalimbali kama njia pekee itakayosaidia kupata suluhu la kudumu dhidi ya visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na mchungaji Mbatiany, ipo haja ya kuwepo mazungumzo ya kina itakayowahusisha washikadau kutoka sekta mbalimbali yatakayosaidia kutegua kitendawili cha mimba za mapema miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo, akisema visa hivyo vimeonekana kuwa kero hasa kaunti ya Bungoma.
Turudi nyuma sisi kama jamii ya Bungoma, tuweze kuangalia ni nini hatujafanya vizuri. Tukae chini tuongeleshane sisi kwa sisi, tutafanya namna gani. Na mimi nimesema we need a very serious research or just a fact finding mission. Tutembelee hizi mashule, tuongee na hao ma stakeholders, tuweze kujua hii visa vya mimba ya mapema kwa nini hazipungui, ili tuweze kurudi kwa drawing board na tujiulize ni nini tumekuwa tukifanya na ni nini hatujafanya na tutafanya nini ili tu address the root cause ya hii teenage pregnancies. Maana tumekuwa tuking'ang'ana mambo ya mentorship, na zingine we mentor girls, tunaachilia wavulana.
Aidha, Bi Mbatiany amedokeza kuwa takwimu kutoka Wizara ya Afya ni za kustaajabisha na iwapo majadiliano ya kina hayataendeshwa huenda kizazi kijacho kikapotoka hata zaidi.
Hii statistics ambazo ninawapea imetoka katika idara ya afya, maana wao ndio hao watoto wanakimbilia huko. So unakuta 2021 the age between 10 to 14 wale ambao walienda kutafuta huduma ni 596. Hiyo ni the age between 10 to 14. The age between 15 to 19 ni 13,458. Jumla hiyo 2021 ni 14,054. So unaona hiyo idadi ni idadi kubwa zaidi. Ile tukiendelea hivyo tunapoteza generation. Ukiangalia 2022 the between 10 to 14 tulikuwa na 341, 15 to 19 tulikuwa na 11,762, total ikawa 12,103.
Matamshi ya naibu gavana huyu yanajiri siku chache tu baada ya seneta wa kaunti Wafula Wakoli akizungumza kwenye bunge la seneti kudokeza kuwa jumla ya wanafunzi 54 wa kike katika shule ya upili ya St Thomas Aquinas Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon ni wajawazito, ambapo Bi Mbatiany akidokeza kuwa mwaka huu kaunti ya Bungoma imerekodi zaidi ya visa 7,000 vya mimba za mapema.
Ukiangalia 2023 between January to July, between 10 to 14 tuko na 196. Between 15 to 19 tuko na 7,270. Total between to January to July 2023 tuko na total number of teenage pregnancies 7,466. So unaona haya ni mambo ambaye ni ya aibu, ni mambo ya kushtua, ni mambo ya kushangaza. Na ndio nilianza kwa kusema hii kitu imekuwa sasa national disaster, we can call it a county disaster. Indakana tuamuke chini na tuende sasa chini kwa ground tuweze kujua, na ujue hizi hawa ni wale wameenda kutafuta huduma. Kuna wengi ambao pia wanapata mimba na wanaogopa kwenda kwa mazahanati zetu.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.